Kukuza talanta. Hii ni kauli ya wakufunzi wa klabu ya Agape inayoshiriki ligi ya watoto humu nchini. Wakufunzi hao pia wanairai serikali kuweka miundo misingi ya kukuza talanta kama vile viwanja.
Mnapitia ma challenges gani? Unataka gava address vipi story ya ball humu nchini Kenya?
Kwanza mi naitwa Elisha. Tunatoka mtaa hapa Kibra na Agape inapitia challenge ya nini finance. Unapata watoi wengi wanatoka kwa less fortune family, so unapata hata mtoi saa zingine ana boots, kitu kama hiyo, jezi pia kubuy, tuna kocha anaingia kwa mfuko yake, kila kitu, transport, tuseme tunaenda game away, unapata ni challenge.
So hapo hivyo Agape mnashiriki ligi gani?
Tunashiriki, kuna ligi ingine inaitwa Ego League ya majunia, tunachezanga every Saturday na Sunday, from under 9 to under 15, both ladies na boys. Yeah.
Na sasa timu iko namba ngapi kwa standings zenu?
So under 9 sasa tuko position 3, under 15 tuko position 4 na under 13 tuko position 7 na under 11 tuko position 5.
Mi naitwa Emmanuel, Captain Emmanuel. Kitu naweza sema ya kwanza, challenges yenye tunapita, unaona lack of motivation cause watu wanajitolea kucheza but hakuna ile kitu ina motivate. So kitu ningependa maybe mwenye anaweza angalia as in like hawa watoi pia wanafaa waprovidiwe ligi yao, so at least inawapush, inawamotivate wacheze ligi, so inawapea morali kuliko unakuja unapiga tizi hapa alafu wakimaliza wanaenda nyumbani, haipei motisha. Sasa wakiintroduce hiyo ligi kadhaa, at least itapea morali kabisa.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo nitakuwa nakusanya virago vyangu.